Jifunze lugha ya dini Kiarabu na Suudi, ijue sarfu na hau taabiri na Suudi. Durusi za Kiarabu tazipata kwake, kwa nyingi faida za dini jiunge na Suudi. Kujua lugha adhimu, lugha ya wetu Rasul, lugha iliyo muhimu kwa Muislamu wa kweli. Jiunge naye Mwalimu Soud Luheta kwa kheri, ili upate elimu ifuate.
A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin, Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wattabi'ina lahum biihsanin ila yawmiddin, amma ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ni mara nyingine tena tunakutana katika mwendelezo wa somo letu la as-sarfu. Leo bimashiati llahi subhanahu wa ta'ala tutakuwa na maudhu mpya, nayo ni maudhu ya maani al-auzan, maana ya wazni zile za mazidi ambazo tumezisoma. Kwa tunasema maudhu yetu leo itakuwa maani al-auzan, na hii maana al-auzan nakusudia ni zile maana za mazidi ambazo tulisema tushasoma mlango wa nyuma wa mazidi, tukasema pia tutakuja inshallah kuna mlango maalum ambao utakuja kuelezea maana hizi herufi zilizoongezwa katika wazni zinakusudiwa nini. Naomba nifahamike kwamba hizi maani al-auzan, yani zile wazni tumesoma, mfano mazid bi harfin, mazid bi harfain, mazid bi thalatha ahrufi, zile zinakuwa zina maana nyingi. Kila wazni una maana takriban zisizopungua tano, zingine na maana mbili, nyingine na maana moja, lakini hizi maana zote mara nyingi zinategemea na siyaq aljumla, yani mtiririko wa sentence. Kwa hiyo nitakachoelezea mimi hapa ni zile maana zinazokuja mara nyingi ambazo zinakuwa zinamaanishwa. Yaani maana ikiwa mazid bi harfin wahid, kwamba wazni huu mfano af'ala ina maana gani ambayo mara nyingi huwa inakuja. Zipo maana nyingi, lakini sitachukua maana zote. Nitachukua baadhi ya maana ambazo mara nyingi zinatumika pindi inapotumika hii mazid bi harfin au mazid bi harfain au mazid bi thalathati ahrufi. Ama maana nyingine za wazni zilizobakia itakuwa ni kazi yako mwenyewe inshallah, utakapokuwa unajiendeleza katika lugha utaweza kutafuta na utazipata, lakini mimi nitatoa zile maana al-aghlab mara nyingi ambazo zinatumika katika mizani ya sarfu. Kwa leo inshallah tutaanza na wazni wa kwanza ambao ni mazid bi harfin, ambao tutaanza na bab mazid bi hamza af'ala. Wazni wa mazid bi hamza af'ala. Huu wazni una maana takriban zisizopungua 10, lakini kama nilivyosema nitaelezea zile maana ambazo ndiyo mara nyingi zinatokea, au hata ukiona neno ndo mara nyingi inakuwa inadhihirika katika neno. Hii kama nilivyosema, yati limaani idda, inakuja kwa maana nyingi. Miongoni mwa maana hizo ya kwanza ni at-ta'diya. At-ta'diya yani maana hii, maana ni kukifanya kitendo ambacho ni lazima kuwa mutaaddi. Nadhani nimeshasoma, nitanguliza mlango leo bab al-lazim al-mutaaddi kwa makusudi, ili unapokuja kufahamisha maana hizi huwa unafahamu ninakusudia. At-ta'diya maana yake ni tasyiru al-fa'il maf'ulan. Tasyir al-fa'il maf'ulan ni kumfanya fa'il kuwa ni maf'ul. Yani katika sentensi kabla haijakuwa mazidi inakuwa huyu fa'il ni fa'il hukumuhu rafi', lakini baada ya kuweka hamza yule fa'il anabadilika na kuwa ni maf'ul. Mfano nasema tuna neno qama Muhammadun. Qama Muhammad maana yake amesimama Muhammad. Muhammad yeye ndo fa'il alifanya kitendo cha kusimama, lakini ukishafanya ni mazidi bi hamza, wanasema inakuwa aqama Aliyu Muhammadan. Aqama Aliyu Muhammad, manake amemsimamisha Ali Muhammad. Manake Muhammad alikuwa amekaa, lakini Ali ndiye aliyemsimamisha Muhammad. Kwa unakuta Muhammad katika sentensi ya mwanzo alikuwa ndio mfanyaji wa kitendo kwamba kasimama mwenyewe, qama Muhammad. Lakini baada ya kuwa ni mazid bi hamza, amekuwa Muhammad ambaye kwa ni fa'il, huku amekuwa ni maf'ulun bihi. Kwa hiyo kitendo hiki kimeshakuwa ni mutaaddia, si lazima tena kama mwanzo. Kwa hiyo miongoni mwa maana hizo za mazid bi hamza Ni kukifanya kitendo kilichokuwa lazima kuwa mutaaddiyan. Na vile vile kitendo kwa mfano kikiwa kiasili ni mutaaddiyan, ukishaongeza hamza inakuwa ni mutaaddiya ila maf'ulaini. Kwa mfano tena, mfano sema kataba Muhammadu ar-risala. Kataba Muhammadu ar-risala, ameandika Muhammad barua. Ukiandika risala hapa ndiyo maf'ulun bihi. Kwa hiyo hiki kitendo ni mutaaddi ila maf'ulin wahid, lakini ukishaongeza hamza katika hii kataba ikawa aktaba, inakuwa tena ina hali mutaaddi, inakuwa imefanya maf'ulun bihi inakuwa mbili. Kwa hiyo Muhammad anakuwa ni maf'ulun bihi awal na risala inakuwa maf'ulun bihi thani. Kwa mfano tunasema aktaba Aliyu Muhammadan ar-risala, amemwandikisha Ali Muhammad barua. Aktaba manake amemfanya aandike, yeye ndio amemwandikisha, kamfanya aandike. Aktaba maana kamfanya aandike. Hapa ilikuwa kataba, ameandika. Kataba Muhammadu risala, ameandika Muhammad risala. Lakini hapa aktaba Aliyu, kwamba Ali amemwandikisha Muhammad barua. Kwa hiyo Ali ndio alimfanya Muhammad aandike, na Muhammad kaandika nini? Kaandika barua. Kwa hiyo tunasema kwamba hii kitendo hii mazid bi hamza inapokuwa kitendo ni lazima, katika asili yake ni lazima, basi inapoongezwa hamza kinakuwa mutaaddiyan, inatoka katika lazima na kuwa katika mutaaddiya. Ikiwa kiasili kitendo ni mutaaddin ila mutaaddiyan ila maf'ulaini, maf'ulin, kwa mazidi inakuwa ni mutaaddiyan ila maf'ulaini. Kwa hiyo nadhani imefahamika. Kwa ukiangalia katika hali hapa, kwa mfano tunasema, tukichukua mfano tena katika hali ya lazima, mfano kharaja Muhammadun min alfasli, kharaja Muhammadun min alfasli, ametoka Muhammad darasani. Kwa hiyo ukiangalia kharaja ni kitendo lazima, Muhammad wa fa'il, kwa sababu hakina mafuulu bihi. Lakini ukishatia hamza inakuwa tena mafuulu bihi. Nasema akhraja muallimu Muhammadan min alfasli. Tayeb, akhraja muallimu Muhammadan min alfasli. Hapa ilikuwa kharaja Muhammad min alfasli, ametoka Muhammad darasani. Lakini ukisema akhraja muallim Muhammad min alfasli, maana yake mwalimu amemtoa Muhammad darasani. Kwa unaona kwa mazid bihamza imekuwa kitendo ambacho lazima kimekuwa mutaaddi. Kwa hiyo tunafahamu kwamba kitendo kinachokuwa lazima kishaingiliwa na hamza, kishazidishwa hamza, mazid bi hamza, kinakuwa miongoni mwa maana zake ni kuwa ni mutaaddi. Ikiwa kiasili kitendo kuwa ni lazima kinakuwa mutaaddian. Ikiwa kiasili kitendo kuwa ni mutaaddi ila maf'ulin kinakuwa mutaaddian ila maf'ulain. Ikiwa kiasili ni mutaaddian ila maf'ulain kinakuwa mutaaddian ila thalathat mafa'il. Na hapa ndiyo mwisho. Kwa hiyo hiyo ndo maana ya mwanzo, na hii ndo maana ya aghlabu. Aghlabu maana zote, maana nyingi, mara nyingi inapotumika mazid bi hamza, mara nyingi inafanya kitendo kuwa mutaaddi, na maana hii tuliyozungumza ya mwanzo. Nadhani hii imefahamika. Hii ndo maana asili ya mwanzo. Kwa hiyo at-ta'diya huwa tasyiru al-fa'il maf'ulan, kukifanya kitendo kwa fa'il, kumfanya fa'il kuwa ni maf'ul. Ama maana ya pili ya mazid bi hamza, sayruratu shay dha shay, sayruratu shay'in dha shay'in, kukifanya kitu kuwa ni chenye kitu fulani, kukifanya kitu kuwa kina kitu fulani, kinamiliki kitu fulani, kukibadilisha kitu kutoka hali fulani kwenda katika hali ya kuwa kina kitu. Yani kwa mfano kitu kilikuwa hakina kitu, lakini baada ya kukifanya kuwa ni mazidi, kubainisha kwamba kitu fulani hivi sasa kimekuwa na kitu fulani. Tayeb, tunasema sayruratu shay'in dha shay'in. Kwa mfano ukisema albana arrajulu, albana arrajul, manake inatokana neno laban. Laban ni maziwa. Kwa kusema albana arrajul, manake umemfanya mwanaume huyu amekuwa ana maziwa. Albana arrajul manake mwanaume amekuwa na nini? Na maziwa. Kwa umemtoa katika hali ya kutokuwa na maziwa kumfanya kuwa na maziwa. Kwa mfano ukisema auraqat ash-shajaratu, yani umefanya mti umekuwa na majani. Auraqat shajar manake mti umekuwa na majani. Mwanzo ulikuwa hauna majani, baada ya kuwa kuna kiangazi, lakini baada ya mvua auraqat shajar, hivi sasa mti umekuwa na maua. Au athmarat shajar, au mti umekuwa na matunda. Manake ni kukifanya kitu kilichokuwa hakina kitu kuwa na kitu. Kwa hiyo unapoona hii wazni mazid bi hamza vile vile ina maana kwamba sairuratu shay'in dha shay'in, kukifanya kitu kuwa chenye kitu, kukifanya kitu kuwa kina kitu. Sio imefahamika? Nadhani itakuwa imefahamika maana hii. Yaani kitu ambacho kilikuwa hakina kitu Kwa kutumia hamza unabainisha kwamba kitu fulani kimeshakuwa na kitu. Hii ina maana kiasili kilikuwa hakuna, lakini baada ya kuongeza kufanya kuwa ni mazidi, imebainisha kwamba kile kitu kinacho. Kwa hiyo unatumia usulubu baada ya kusema, mfano baada ya kusema asbahati lishajarati awraq, kwamba umekuwa mti una majani, unasema awraqati shajar, kwamba mti umeota majani. Kwa hiyo umekifanya kitu, mti umeufanya kuwa na majani tayari, nadhani kufahamika. Kwa hiyo hii ni miongoni mwa maana za mazid bi hamza. Kama unavyoona hii maana vile si maana ambayo inatumika sana katika maneno, isipokuwa inapokuwa katika sentensi maalum. Ama hii maana ya mwanzo ndio maana ambayo inatakiwa izingatie sana, kufanya kitu kwa mutaaddian. Hii maana ya mwanzo. Ya pili, ama maana ya tatu, makanan kana au zamanan, dukhulu fi shay'in, kuingia katika kitu, iwe ni sehemu au ni muda. Dukhulu fi shay'in, kuingia katika kitu. Yaani bi maana unapotumia neno hiyo mazid bi hamza, unamaanisha kwamba kitu fulani kimeingia katika sehemu fulani, kimeingia katika sehemu fulani au katika muda fulani. Kwa mfano ukasema a'raqa Muhammadun. A'raqa Muhammadun, hii ina maana Muhammad ameingia Iraq. Hadha yani dakhala Muhammadun fil Iraq. Kwa hivyo kusema a'raqa Muhammad maana yake ameingia Muhammad Iraq. Kwa hiyo baada ya kusema dakhala Muhammad fi Iraq, unasema a'raqa Muhammad, maana yake ameingia katika nchi ya Iraq. Au kwa mfano a'mana, sema a'mana Aliyu. A'mana Aliyu maana yake dakhala fi Uman. A'mana Aliyu maana dakhala fi Uman. Na kama unavyoona hii inaingia katika majina ambayo ni thulathi, ambayo majina si thulathi huwezi kutumia mazid bi hamza. Kwa lazima lile jina lenyewe liwe nimejengeka ni thulathi, kisha baada ya hapo ndio unaweza fanya hivyo. Tayeb, kwa mfano unasema aymana Muhammad man dakhala fi Yaman. Tayeb, kwa hiyo katika miongoni mwa maana ni kuingia katika sehemu, vile vile kuingia katika muda. Kwa mfano ukisema asbaha Aliyu bimaana dakhala fi sabah. Tayeb, asbaha Aliyu bimaana dakhala fi sabahi, ameingia katika wakati wa asubuhi. Tayeb, amsa Muhammad bimaana ameingia katika wakati wa masaa wa jioni. Tayeb, kwa hiyo miongoni mwa maana za mazid bi hamza ni dukhulu fi shay'in, kuingia katika kitu, ima kaingia katika kitu katika sehemu au katika muda. Kwa kusema a'raqa Muhammad maana dakhala Muhammad fi Iraq, a'mana Muhammad ma dakhala Muhammad fi Uman. Kusema asbaha Muhammad ma dakhala Muhammad fi sabah. Hii ni miongoni mwa maana za mazid bi hamza, inamaanisha kwamba kitu fulani kimeingia sehemu fulani. Ama maana nne ya mazid bi hamza huwa musadafatu ash-shay ala sifa. Musadafatu shay ala sifa. Musadafa ni kitu kuikuta kwa ghafla bila kutarajia. Musadafa maana yake ni kitu kuikuta kwa ghafla bila kuwa na habari. Kwa mfano umetoka nyumbani, umetoka kazini, unarudi nyumbani, unamkuta mzazi wako amefika nyumbani bila kupata taarifa kwamba leo nitakuja kukutembelea lao. Kwa hiyo umemsadifu, umemkuta nyumbani bila kuwa na taarifa musbaka, yani maana ulikuwa hujui hilo jambo, umekuja kushtukizwa. Tunasema musadafa maana kama kushtukizwa kitu, kal mufajaa. Tunasema musadafatu shay'in ala sifa, maana yake ni kuikuta kitu katika sifa fulani, sifa ambayo wewe hukutarajia kuwa ipo. Kwa mfano ukasema ajhaltu Uthman, ajhaltu Uthman, ajhaltu Uthman, bimaana sadaftu Uthman ala sifati aljahli, maana nimemkuta Uthman akiwa na sifa ya ujinga, nilikuwa sitarajii kama na sifa ya ujinga, kwa hiyo nimemkuta na sifa ya ujinga. Mfano akramtu Ramadhan, sadaftu Ramadhana kariman, nimemkuta Ramadhan ni mkarimu. Tayeb, akramtu maana wajadtuhu kariman, nimemkuta kwamba ni mtu mkarimu. Kwa unakuta hii mazid bi hamza ina maana sadaftu, yani musadafatu shay'in ala sifa, kuikuta kitu na sifa. Mfano ukisema mfano abkhaltu aliya, maana yake nimemkuta Isa Ali ni bakhil, ay wajadtuhu bakhilan. Tayeb, ajhaltu Uthman bimaana wajadtuhu jahilan. A'lamtu Muhammad bimaana wajadtuhu aliman. Yani hii inakuwa na maana hiyo musadafatu shay'in ala as-sifa, musadafatu shay'in ala as-sifa. Hii ni miongoni mwa maana za mazidi bi hamza.
Ama maana ya tano ya mazid bihamza, alistihqaq, manake kustahiki, kustahili. Tayeb, usema Muhammad anastahili kufanya kitu fulani, manake ana haki ya kufanya hivi. Istihqaq manake ni kitu kustahili kupata sifa fulani, kupata kitu fulani. Kwa hiyo miongoni mwa maana za mazid bihamza inamaanisha kitu ambacho kimeongelewa katika hili, manake kimeshastahili kufanya hivi. Kwa mfano ukisema ahsada az-zar'u, bimaana istahaqa alhasad, manake tayari mimea inasta mazao yanastahiki kuvunwa. Kusema ahsada az-zar'u bimaana mazao yanastahiki kuvunwa. Au kwa mfano ukasema azwajat albintu, azwajat albintu manake istahaqat azwaj. Hii ina maana kwamba huyu binti sasa anastahiki kuolewa. Ukisema azwajat albintu, kwa tunapata kufahamu kwa hii mazid, unapata kujua kwamba istahaqat azawaj, yani hadhihi albint alan yanbaghi an tatazawaj, anatakiwa aolewe, ameshastahiki kufika wakati wa kuolewa. Kwa hiyo kama unavyoona, kwa hiyo miongoni mwa maana za mazid bi hamza ni alistihqaq, kitu kustahiki, kuwa na haki ya kupata hicho kitu. Kwa hiyo nadhani tosheke na hizi maana. Zipo maana zingine tano nimeziacha ambazo nazo utazisoma mwenyewe utazifahamu, lakini kama nilivyosema hizi maana zote zilizoelezea, zingine ukiachana hii ya taadia huwezi kuzifahamu isipokuwa kwa kutarajia, kwa kutegemea siyaq, mtiririko wa sentesi. Mtiririko wa sentesi imekuja namna gani, unaweza kujua maana yake hapa imekusudiwa nini. Vile vile kama unavyoona hizi maana zote zingine utakuta ni maana za mbali sana ambazo huwezi kuzifahamu isipokuwa mpaka mtu labda umeshazama zaidi katika lugha, unaweza kujua kutokana na mtiririko wa sentensi kwamba hili neno kwa hapa haliwezi kuwa na maana hii. Kwa hiyo unatafuta miongoni mwa zile maana zako zile tulizotoa maana la uzani, unajua kwamba hapa ilikusudiwa nini. Lakini hii maana ya mwanzo ya taadia hii haina tabu kwa yoyote, hata yule mubtadi ambaye ameanza katika lugha anaweza kufahamu kwamba hapa imekuwa ni mutaaddi. Kwa hiyo maana ya asili ambayo inasema mara nyingi utakuta katika vitabu vingi, kwa mfano ukirejea katika kitabu Durusi Lugha al-Arabia utakuta amesema kwamba miongoni maani za mazid bihamza maana yake ni at-ta'diya. Hii ndio maana ilikuwa asili, aghlab mara nyingi inakuja kwa maana hiyo. Hizi maana zingine zinakuja kutokana na siyaq aljumla. Kifupi kwamba hizi darsa hizi upate kuzielewa vizuri maana auzan, utulizane, uweze kusimama usome vizuri kwa kufahamu, lakini vile vile kila unapoongezeka uwezo wako wa lugha ndio unapata kufahamu nini makusudio ya maana hizi. Katika hii maana ya mazid bihamza nimeacha kuna maana zingine kama tano ambazo nimeona kwamba si lazima uzifahamu. Kwa mtu ambaye anataka kuzifahamu anaweza kuzirejea mwenyewe na akazifahamu kiwepesi. Kwa leo tuishie hapa, tukutane tena katika darasa inayokuja ambapo tutaangalia maani za auzani zingine ambazo zimebakia. Ni mimi ndugu yako Soud Luheta nikiwa na mpiga picha wangu wa Faiz Luheta. Tukutane tena katika darasa inayokuja bimashiatillahi subhanahu wa ta'ala. Subhanakallahumma bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilaik. Wa assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.